Expenses. Tukashukuru tukaenda pale Moi. Pale Moi tukakaa kama tulipofika Moi tukapokelewa, kwa sababu ile referral ilikuwa imeandikiwa ni emergency operation. Bwana Yesu asifiwe. So tulipofika pale tukapokelewa na daktari akasema hatamfanyia operation kwanza mpaka wafanye test kwanza ndio wahakikishe kama ni kweli ni operation ama si operation. So alipomfanyia hizo investigation zote, wakapimwa kila kitu, wakawa naona ni gas tu hiyo intestine hazijakuja bana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikashukuru Mungu, maana hata ile room yenye tulikuwa tumewekwa tuliwekwa room ya operation. So ikawa Mungu aliweza kusaidia wapendwa, na nashukuru sana. Hakika kweli kuna nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi inafanya kazi, ina uwezo wa kubadilisha mambo. Nashukuru kwa machache, Mungu awabariki.
Huyo mtoto amepona kabisa, amepona kabisa. Amen. Tutupigie Bwana Yesu makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Shabani Mbuga. Natokea kijiji cha Mombasa. Nimekuja huku tu ni mgeni. Nakaa pale kwa Mama Kiboi. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki.
Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Salimiane hewani. Nina furaha leo kuingia Kiriro. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mgeni hapa tu kwa hili kanisa, lakini mimi si mgeni katika wokovu. Jina la Bwana litukuzwe. Ninasikia furaha kuingia katika nyumba ya Bwana ama katika kanisa la Kiriro. Nimelisikia kwa muda, nimepanga kwa muda, lakini leo naona Mungu amepanga special. Jina la Bwana litukuzwe. Nimetoka pale Kishushe, pale Mashashago ama Gogodini kwa Pastor Luka. Jina la Bwana litukuzwe. Sikuwa nimepanga, lakini naona Mungu amepanga. Lakini ndio nianze kuja, nilimwambia mchungaji wangu ambaye ni Pastor Luka, nikamwambia imenibidi niende Kiriro saa hii. Jina la Bwana litukuzwe. Alinipa salamu za kanisa pamoja na mchungaji. Mungu wa amani awabariki. Nina furaha kwa sababu naona mimi si mgeni, maana niko na watu hapa tunajuana. Huyu ndugu yangu tumekuwa pamoja, ninafurahia tumesoma pamoja pale Nyache, niko na shemeji yangu hapa, nimeoa hapa karibu. Jina la Bwana litukuzwe. Kimwona huyu mama namwita shemeji yangu. Jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu nimeoa kwa hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Nina furaha, sitaki kuanza kuhubiri. Kwa majina naitwa Johnson Muganga ama babake Jibu. Mimi ni mzee, niko na watoto, niko na wajukuu. Kwa hivyo sione haya kusema mimi ni mzee. Jina la Bwana litukuzwe.
Karibu sana.
Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna hali nilikuwa naisikia wakati wa semina. Mama, Mungu akubariki sana. Sijawahi ona mama kama huyu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui niseme nini, sijui nilikuwa nasikiaje. Nikazakana mwana ni manyana befwa. Kuna kitu ilikuwa inaniuma kwa roho, inanishika mpaka mgongo. Ikabidi nikapelekwa kwa Krisi nikapata dawa. Lakini hizo dawa nilikuwa nakunywa usiku, sikuwa nalala. Jina la Bwana lipewe sifa. Nashukuru hata mume wangu alikuwa amesimama na mimi kwa maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Si manyangola baada nilipoingia hii kanisa nimeona mabadiliko. Kuna mishale tofauti tofauti zinarushwa, lakini Mungu aliye hai alinitetea. Maanake nakumbuka kuna wakati nilikuwa nakohoa, hiyo ikapita, nikakuja mguu kanisumbua, ikapita. Hata hii ya moyo ilipokuja nikasema itatoka kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nashukuru wale waliniombea, nashukuru mama sana, kina Pastor Dennis walinibeba kwa maombi, nikakuta hiyo kitu imeisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Juu nilikuwa nashindwa hata kubeba mtoto, hata kuketi nkakata mbele.
Ya penaki neko na shidaki, lakini mtetezi katika madhabahu haya amenikomboa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakika Mungu abariki sana. Alafu kuna mama amekuja hapa anaitwa Mama Kemagi. Huyo mama tulikuwa tunashiriki kanisa moja, na akaniambia, "Mama Kelusi, nataka kushiriki mahali unaenda." Huyo mama amekuja mara mbili tatu. Mama Kemagi, uko wapi? Mama Ke Simon. Pastor, yule mama nataka tumshikilie. Tumshikilie kabisa yule mama, tumkumbatie. Jina la Bwana lipewe sifa. Yule mama tumetoka naye mbali, tumkumbatie, tukae naye hapa, tumwombee. Jana usiku saa 3 akanipigia simu, mtoto wake anasikia vibaya, tumwombee. Nikamwambia Jumapili kuna deliverance, akaniambia mimi Mama Kelusi naenda Kiriro. Kwa hivyo mama nataka wamama tumshikilie, awe ni wetu, tuendelee kumwombea na Mungu awabariki sana.
Amen. Haleluya. Mungu wa nyumba hii anafanya kazi. Ndio.
Haleluya. Ninabona ni mtoko kwa kutoka Bwana. Kwa sababu Mungu amenitendea mambo mazuri. Mwana ukolewa alana kutu ukwenyapo inya. Lakini nguo kakaja mauna kashenyi nani. Niko kapela mwana nakasitanya na mwanako asaingelo kakuna tena kuna babuya. Leke mwana mune mara kama shiniko. Hakika kama Yesu mwana mlomba. Niko na kushindwa nuru. Nasema kwa tena kwa chifika. Nje kwa baba. Ona nako kwa dada. Hakika niko kwako mwachi. Hata shetani apinge. Nitaendelea kucha. Ndio kuongoza kikwano.
Amen. Haleluya. Tumesikia vile ushuhuda wake. Amesema mtoto wake alikuwa amepotea na yuko hapa hapa karibu, lakini juzi amempigia simu akamwambia niko njiani ninakuja. Haleluya. Tukasimame sote.